Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqaftu amamakum liaqra alaykum maddatal fiqhiyya. Sin sual, mal islam, nini Islam? Jim jawab, huwa dinu alladhi, nao ni dini ambayo kwamba ba'atha lahu bihi, Mwenyezi Mungu ametumiliza kwake Sayyidina Muhammad, kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukia yeye, lihidayati nnasi, kwa kuongoza watu, wa saadatihim, na kufaulu kwao. Kam arkanul Islam, ni ngapi nguzo za Kiislam? Arkanul Islam khamsatun, nguzo za Kiislamu ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan, na hakika Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Athani, ya pili, iqami salat, ni kusimamisha swala. Athalithu, ya tatu, itau zakat, ni kutoa zaka. Arrabiu, ya nne, sauma Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alkhamisu, ya tano, hijjul bait, ni kuhiji nyumba tukufu, lilmustatii ilayhi sabila, kwa yule mwenye uwezo kupitia hiyo njia. Ma maana ashhadu an la ilaha illa Allah, ni nini maana ashhadu an la ilaha illa Allah? Maanahu, maana yake, a'taqidu anna Allah wahidun, ni kuitakidi hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, ana mshirika kwake yeye, fi ibadatihi, katika ibada lake, wala fi mulkihi, wala katika ufalme wake. Ma maana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ni nini maana ashhadu anna Muhammadan Rasulullah? Maanahu, maana yake, a'taqidu, ni kuitakidi, anna sayyidana Muhammad, hakika bwana wetu Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lijamii khalqi, kwa ziumbe wote, wajibu taatuhu, na lazima kumtii yeye, fima amara, kwa yale aliyotuamrisha, watasdiquhu, na tumsadikishe yeye, fima akhbara, kwa yale aliyotuletea habari, wajitinabu, na tujiepushe, maana anhu, kwa yale aliyotukataza nacho, wazajama, na maekemeo. Ma salawatul khams, ni zipi hizo? Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo kijana amehifadhi juzu mzima, hakukamilisha hapa peke yake, huko alikuweko pia alikuwa akisoma kutoka Buratana, na kitu kinachomsaidia katika masomo yake, amepata usia kwa babake, amehusia sana tu walimu, yeye ndio ameniambia, pamoja na mwalimu wake, na babake ni chifu huyo, chifu wa Buratana, lakini amemweta katika kusoma dini. Kwa hivyo hawa ni wale wanafunzi ambao wamekuwa hapa kwa kismu dakhili. Atainuka Muhammad Omar Saidi kutoka Kipini atusome yale aliyoyaandalia naye. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fa ana talibu fi madrasati al-hidaliya al-islamiyya fi qaryati Kashmir, Lamu, Kenya. Fasmi Muhammad Omar Said, jitu min Kipini.
Jitu min Kipini Tana River, wakaftu amamakum liaqra alaikum maddat al-akhlaq, somo la akhlaq. Allahu jalla jalalu, Mwenyezi Mungu ametukuka na utukufu wake. Allahu ladhi, Mola ambaye kwamba khalakani, ameniumba mimi, warazakani, na ameniruzuku mimi. La ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, ila huwa, ila Mwenyezi Mungu. Waabuduhu, na mwabudu yeye, wastainuhu, na namtaka msaada yeye, waadhimuhu, na namtukuza yeye, wansuruhu, na namnusuru yeye. La uhibbu, sipendi, anyarari, anione mimi, haithu nahani, mahali aliponikataza, wala yafkadani, wala nikose mimi, haithu ma amarani, pahali aliponiamrisha. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Waqaftu amamakum liaqra alaikum maddatal lugha, somo la lugha. Kalamun kalamu, kitabun kitabu, daftarun daftaru, tabashirun choki, mimsatun kifutio, mirsamatun kalamu ya penseli, lahun ubao, saburatun ubao wa kuandikia, maktabun maktaba, makadun kichakalia, mifathatun mkoba, sautun kibati, kursiyun kiti, ustadhun mwalimu, tilmidhun mwanafunzi, babun mlango, shubakun dirisha, saatun saa, rasun kichwa, sharun nywele, dajajatun bapa la uso, hajibun nyusi, jafnun kope, ainun pua, amfun ainun jicho, amfun pua, udhnun sikio, famun mdomo, shafatanu midomo miwili, asnanun meno, lisanun ulimi, dhakanun kidevu, rakabatun shingo, swadrun kifua, yadun mkono, rijlun mguu. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Huyo kijana kama nilivyowaambia atoka katika sehemu ya Kipini, na huyo hapa ndio mjombake. Mjombake ni mwanafunzi wetu tumemsomesha Badr Muhammad huyo hapa ambao huinuka kumtuza. Na huyu kijana amemaliza standard 8. Mimi metaya kusudi haya mambo mawili. Metaya huyo kwamba babake ni chifu na huyo amemaliza standard 8. Nimetaya kusudi, haimaanishi mtu akiwa soma skuli au babake ni chifu au jeshi au rais kwa haruhusiki kusoma dini ya Kiislamu, ndio atakana asome. Kwa hivyo mimi ndio nimetaya kusudi hizi sifa mbili. Sasa katika madrasa hii ya Al-Hidaya tuna kismu sampuli mbili. Kismu dakhili ambao ni boarding, ambao kaa hapa hapa ni hawa wawili, na Shawali tutategemea kwa tufike kama 10 kulingana na uwezo. Tuna na mwandani wao huyo Ahmad hapa, Hafidh huyo hapa, ambao kijana hapa hapa ndani ya mji ashirikiana nao katika chumba kimoja. Kisa tuna kismu khariji kikamilifu, wale watu wenyewe wana mashughuli yao ya hapa hapa ndani ya mji, lakini pia wasoma dini na ni karibu 10, tukitangamanisha na hawa ni 13 ambao tutamuinua mzee wetu Hassan Abdallah Said atatueleza wamesoma ilmu ya tajwidi kiasi ya miaka 3, waelewe vizuri masala ya idghamu, iklabu, nuni ya sakna na tanwini ikipambana na harufu za idghamu, iklabu, ikhfai na zinginezo. Wamesoma hukumu za mimu ya sakina, wamesoma hukumu ya re. Hukumu re ni harufu ngumu sana, ina mambo mengi, wameifuata kwa uzuri kabisa. Hata mimi ni mmoja katika wanafunzi tunaosoma pamoja, mwalimu wetu ni Ustadh Mwalimu Mahfudh, na wamesoma hukumu ya lamu Ya sasa katika kitabu kile Hidayatul Mustafid wamemaliza, kwa sababu Hidayatul Mustafid imekoma katika masala ya makharijul hurufi, haikueleza sifatul hurufi. Wao katika sifatul hurufi ndio huwa ni hiyo darsa yapatikana hapa siku ya Alhamisi na Ijumaa, na siku za kawaida pia wanaendelea katika kusoma ile Qur'ani tilqaiyan, kwa kusoma na kusikilizana kwa mzee wetu Hassan. Inshallah utainuka utueleze yale uliotuandalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, ukiwaambia Hassan Abdallah Saidi watanitafuta, lakini tia lakabu ile ile, usijali, weye ndiye mimi. Maana ya kuambiana na hiyo ni kwamba ni lazima uwe shujaa, ni lazima ukitaka kusoma uwe shujaa. Na masomo tumeambiwa ni kwamba sio kwamba ati masomo humalizika, masomo hayamaliziki. Huyu alikuwa mkhatibu hapa sasa yao, yeye ndiye mwalimu wetu haswa anaotusomesha, lakini na yeye pia hufanya nini? Husoma. Je, mimi ambayo nilikuwa sijui chochote, lakini alhamdulillah kupitia kwao hawa na mwalimu wetu mkuu ambao ni Mwalimu Muhammad Mahfudh, leo tumejua maana ya idghamu ni nini, maana ya iqlabi ni kitu gani, maana ya mada ni mada ngapi ziko, tumeziua ni kama sikosei 17. Tumeambiwa na kila mada ina mambo yake, huvutoka harakati ngapi. Kuna harakati ambao zavutwa kwa haraka mbili, haraka nne, haraka tano mpaka haraka sita. Kama madu, mfano ukisema madu tabii ile ni kwa haraka mbili, kama ukisema qala qala, mefahamu. Na tukaoneshwa maana ya haraka utafanya namna gani, ni kama kuweka hizi zanda mara mbili, hiyo itakuwa mbili. Ukifanya namna hii itakuwa ni haraka nne, ukifanya namna hii itakuwa ni haraka tano. Hiyo ndio namna tuliofundishwa mpaka haraka sita. Kuna madu jaiz munfasil, kuna munfasil, kuna madu nini qalmi muthaqal qalmi, kuna nini. Umeona hayo yote ilikuwa sisi hatuzijui, lakini alhamdulillah leo tumekuja kuzijua mambo kama hayo. Wewe utaona ule msahafu kwamba umeandikwa ni hati tu, la, kuna mambo pale yatakaya yaendelezwe hata miaka 10 huyamalizi ndani yake ule msahafu ule uona. Na haya yote tumeyapata kwa hawa walimu zetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awaweke na awape afya njema. Sasa ombi langu ni kwamba jamani, usione kwamba wewe ni mtu mzima kwamba huwezi kusoma. La, waweza. Elimu haishi, elimu iko mpaka dunia ishe. Ima utakwisha wewe, elimu itabaki pale pale. Kwa hivyo nawaomba watu wazima, tafadhalini muye hapa nasi tusome. Mimi kweli nimesoma, lakini ile elimu nyingine umenifahamika sana. Mimi pia ni mwalimu, umenifahamika sana, lakini si mwalimu upande huu mwingine. Kwa hivyo haiwezi kukuzuia wewe ukiwa ni daktari hukupata dini kwamba wewe huwezi kusoma mengine. La, mimi wallahi billahi naapa, mwalimu huyu huko nilikuwa nikipewa mstari mmoja kusoma, mwalimu kwa Sheikh Biladi au mlikuwa hamkuweko, wengine wakiniteka yeo. Mimi sasa huwateka wale walikiniteka mimi wao, kwa sababu husoma Qur'ani hawana tajwidi. Mahali pa mimbaadi atasema mimbaadi, mahali pa alqari'atu malqari'a atasema alqari'atu malqari'a. Umeona hapo ha? Sasa mimi huwateka wao, nawaambia hapo sivyo jamani, hiyo ni iqlabi ha? Hiyo ni idghamu ma'al ghunna, hiyo ni idghamu bighairi ghunna. Nilikuwa siyui.
Takbir.
Ule mswahafu mimi amini msiamini, nikiufungua juu chini, lakini leo alhamdulillah nashukuru hata ile maana ya ile Qur'ani ukisoma hujua hivi qala umeambiwa nini, ukinena qala umeambiwa nini, sema nilikuwa sijui. Ha? What was I knowing is say instead of qala. Ha? Kwa hivyo jamaa, tafadhalini, mkiwa madaktari, mkiwa ni nani, hatuishi kuwa huwezi kusoma nini Qur'ani. Kwa hivyo nyinyi mnaoniangalia hapa, tafadhalini ndooni hapa asubuhi kisha swala, sisi tunajuzu hapa. Mnafahamika sana, sio? Ndio mkaniona hata mara nyingine hapa kiblani utanisikia usoma nini? Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila. Ma sha Allah, alhamdulillah. Ni haba, ni haba.
Si haba.
Ha? Leo nikisoma ha? Nilikuwa wallahi billahi wa rahmani, qul huwa Allahu nilikuwa sijui, qul a'udhu bi rabbin nas nilikuwa sijui, lakini leo mmejua makharaja ya huruf kwamba aini yatoka wapi, ha? Ghaini yatoka wapi, ha? Ghaini leo mwingine atasoma gaini au urongo kweli? Kwa hivyo jamaa, kwa haya machache, mimi sikujipanga, nilikuwa nimejipanga uzuri, lakini nikapata simu kutoka Ulaya na huzungumza kutoka wakati huo mpaka sasa. Haya machache niliyoyapata, nawaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tumeshajiishwa sehemu kubwa sana na mzee wetu Hassan, na ni mfano mkubwa, na tuna mifano mingi hapa ndani ya mji wetu wa Lamu. Mzee wetu Hassan akizungumza amenikumbusha Mwalimu Hussein Sud ambao alikuwa ni headmaster wa hapa Lamu, lakini sidhani katika vijana sisi sote tusomao madrasa kwa tutamshinda yeye namna ilivyokuwa. Alikuwa hatupi nafasi darasa ya shekhe yote ya mtu yoyote, waona kitabu na kalamu alikuwa akiandika. Kwa hivyo hii ilikuwa ishatosha kwa mawaidha kwa mzee wetu Hassan kuwa alilmu min almahdi ila allahdi, elimu haimaliziki ya dini, ni kutoka ukizaliwa mpaka kufa kwako. Sasa tukikamilisha inshallah nidhamu ya hii madrasa, madrasa hii ina walimu watano tukiongozwa na Ustadh Maalim Mahfudh, Ustadh Nurdin Muhammad Khamis, Ustadh Muhammad Badi Ahmad, Ustadh Muhammad Hussein na Ustadh Muhammad Kame. Madrasa itafungwa siku hii ya leo, itafunguliwa tarehe 15 tukiwa hai Shawwal, ambayo itakuwa tarehe 3 Aprili 2026. Na sasa nidhamu hii madrasa yaanza kusomeshwa kutoka mwadhini wa kwanza mpaka saa 12:30, na saa 4 pia hurudiwa mpaka saa 6, na alasri ni tasawufi kiasi ya nusu saa, na magharibi pia nidhamu endelea kama kawaida mpaka isha, na baada ya isha uradhi wa hadadhi tumaliza, na baada hapo kwenda kuipumzisha. Hiyo ndio nidhamu ya siku zote hii madrasa. Na sasa inshallah tumeeleza kwamba madrasa ina wanafunzi 13, na sasa tutaanza kutoa zawadi. Atainuka Mukhtar Muhammad Roba kutoka Buratana, aya tukue zawadi zake. Huyu amepata mumtaz, na atakao kumtukua zawadi atatukua kwa Ustadh Maalim Mahfudh na mzee wetu Umar. Mzee Umar, tafadhali. Na mzee wetu Umar, tuko wewe mpesa. Maliza, umeambiwa maliza. Akifuatia Muhammad Umar, huyu amepata jayidun jiddan.
Atakao kumpa zawadi ni mzee wetu Abubakar. Mzee wetu Abubakar, nenda kwa ule mzee akupe, ule pale, mpe yeye akupe. Atakao kufuatia ni Ahmad Hafidh Ali, atapewa zawadi na Hassan. Hassan, simama upeane zawadi, tafadhali. Aweza kuya ule mzee. Atakao kufuatia hapo ni Sheikh Hassan Abdullah Said maarufu Hassan Wey, atapewa zawadi na mzee Athman. Tafadhal mzee wetu Athman, tafadhal. Atakaye kufuatia ni ndugu yetu Hassan Yusuf. Hassan Yusuf atapewa zawadi na mwalimu Ishaq. Mtukulie mwalimu Ishaq anule pale pale, atampatia zawadi. Hassan Yusuf ni wewe, utapewa zawadi na mwalimu Ishaq. Atakaye kufuatia ni Al-Akh Rashid Makame Abdi. Rashid Makame Abdi. Daktari, Dokta zawadi. Dokta atapewa zawadi na daktari wetu hapa. Atakaye kufuatia ni Al-Akh Uthmani Yusuf Kupi, atapewa zawadi na Said Hassan Abubakar Mihdhar. Atakaye kufuatia ni Al-Akh Said Muhammad Sheikh maarufu Said Mshobo, atapewa zawadi na Ustadhi Abdi Boya. Tafadhali. Atakayekufuatia ni Al-Akh Muhammad Ali. Al-Akh Muhammad Ali maarufu Gai, atapewa zawadi na Ustadh Nasir. Ustadh Nasir kutoka Masjidur Raudha. Atakayekufuatia ni Al-Akh Abubakar Amani Kombo. Huyu pia ni katika asatidha pia, ayuwabazu vizuri masomo ndiye na wale wenzake watoka katika kisiwa cha Pemba, lakini wakia hapa ngala mashughuli zao na wakasoma. Huno pia ni mfano mkubwa sana hawa wakituonesha, na huyu ni ustadhi, yeye atapewa zawadi na Al-Akh Muhammad na Al-Ustadh Muhammad Uchenji kutoka madrasa ya Badr. Atakayekufuatia ni Al-Akh Ahmad Muhammad Khairi maaruf Bobo, atapewa zawadi na Abu Radi. Shampatia. Allah. Atafuatia ndugu yetu Dawa Hamisi Kombo, atapewa zawadi na Al-Akh Ustadh Faiz kutoka madrasa ya Badr. Na atakayekufuatia ni Mwinyi Muhammad Mbaruk. Mwinyi Muhammad Mbaruk atapewa zawadi na Al-Akh Abed Shafi kutoka Mahadi ya Riadha. Tukulie kabisa yote. Mwinyi. Atakayekufuatia ni Abdul Halim Muhammad Yunus maarufu Abdu Baba. Huko basi atamtukulia ndugu yetu Abdu Baba.
Mwenye kunipa wewe.
Wewe mpaka hapa inshallah tutasikia kuna na zawadi za asatidha wote watakuja kutukua kwa mzee wetu Ustadh Maalim Mahfudh, Al-Ustadh Nuruddin Muhammad Khamis, Al-Ustadh Muhammad Badi Ahmad, Al-Ustadh Maalim Muhammad Mahfudh, Al-Ustadh Muhammad Kame atachukuliwa na ndugu yetu ndugu Muislamu. Mpaka hapa inshallah kwangu mimi nimezie kukoma. Tutasikiza kalimatu shukri na yale ambayo ataongeza Ustadh Maalim Mahfudh. Na hii hafla ni ya faj'a. Faj'a ni kitu cha ghafla kimetokezea kwa sababu ya kufunga kwetu madrasa katika hizi aksama ambazo ziko mbele kidogo, lakini kuna madrasa yetu ile ambayo imefungamana na sisi kule ambayo itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 8 Jumapili hii ni hiyo tarehe 8 Februari, tarehe 19 Shaabani pia itakuwa ni hapa hapa saa ngapi? Baada ya salati al-asr inshallah taala, Mwenyezi Mungu akikutuhuisha. Shukran wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Ngoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama vile alivyozungumza Maalim Hassan kusema yeye ni mwalimu na husoma, na pia akazungumza kwamba na Ustadh Muhammad Hussein pia naye husoma, lakini mimi hakunitaya kwa kuwa husoma, na mimi pia husoma, na wanaonisomesha ni wale wale ambao mimi nawasomesha. Kisha na baadaye kuna na nilolipata mimi nimesomeshwa na naendelea kusomeshwa vile vile. Alhamdulillah, tuwashukuru kwa watu wote waliokuja na wakahudhuria wakaacha shughuli zao kwa jambo la ghafla kama vile alivyozungumza ustadhi, na zawadi zilizotolewa ni zawadi zikubwa sana. Pengine mtu aweza kuona ni kitu kidogo, lakini ni zawadi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe mutajaza nyinyi. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema qaulan thaqila, kitu kikiwa kizito huwa ni kikubwa. Kisha kuna na zawadi hizi zimekuwa ni za kuwatukuza kwa wale ambao kwamba wameambatana na zawadi hizi, kama Jibril alayhi salam amekuwa ni mtukufu kushinda malaika wote kwa sababu yeye alitukua zawadi hizi, na mwenye kupewa akapewa na akawa ni mtume mtukufu kwa sababu yeye amepokea zawadi hizi. Na kwa mwezi wa Ramadhani miezi yote ikaweko, lakini ikawa mwezi wa Ramadhani ni mwezi mtukufu kwa sababu ndio iliyoteremshwa zawadi hizi. Na Lailatul Qadri kuna siku nyingi masiku, lakini ukawa ni khairu min alfi shahr kwa sababu ilipatikana zawadi hizi. Kwa hivyo mutajaza nyinyi ni zawadi gani? Basi twashukuru kwa kuja kwenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, zawadi waliopata hawa mbora kuliko hizi.
Kwa kuja kwenu alhamdulillah, kwa njia ya haraka haraka, na hawaku kugoma wale ambao kwamba walioalikwa kusema mbona hatukuambiwa mbele, lakini alhamdulillah kwa kuwa hili ni jambo letu sote na sisi sote tumeshirikiana, na kama vile alivyozungumza Maalim Hassan, kwa kuwa yoyote atakaye anaweza kujiunga tukafundishana. Hapa asubuhi kikumbusha tena, huwa iko juzu yasemwa yasomwa kwa njia ya kitajwidi, na pia vile vile kila siku baada al-maghrib huwa iko naendelea, na baada ya salatu subhi huwa pia kunaendelea, au mtu achague wakati wake wowote atakaopata. Msikiti huwa uko wazi na tuko tayari kushirikiana, tufundishane. Kwa hivyo kama vile imezotanguliwa kusemwa, minal mahdi ila lahdi. Kwa hivyo nakaribisha mukabbir saut kwa al-Ustadh Muhammad Hussein, yeye ndiye mwenyewe, mimi ni mzee tu kupewa heshima.
Kwa nitakuuliza tu huyo Muhammad Ahmad Athman huko hapo, maana kuna zawadi zake. Ahmad Athman, basi kiwa hako tutampekea insha kawa huko hatukumtaa.
رمضان شهر البر والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات. رمضان شهر البر والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات، شهر به تصفو النفوس من الأذى، شهر به تصفو النفوس من الأذى، بتلاوة القرآن والدعوات. رمضان مدرسة الهداية والعلا، كلية الآداب والطاعات. رمضان شهر
البر والحسنات، شهر التقى والفضل
والدرجات.
رمضان شهر البر والحسنات، شهر التقى والفضل والصدقات، شهر به تصفو النفوس من الأذى، شهر به تصفو النفوس من الأذى، بتلاوة القرآن ودعوات. رمضان مدرسة الهداية والعلا، رمضان مدرسة الهداية والعلا، كلية
الآداب والطاعات.
Ahsantum wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum.